Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya habari kubwa iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu usiku huu ni kusubiri wananchi wamtambulishe Aziz Ki kutokea Asec Mimosa. Aziz Ki ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso, lakini anacheza Asec Mimosa ya Ivory Coast. Kwa nini wengi walikuwa wanabashiri kwamba Aziz Ki ndio anafuata? Dalili nyingi na ishara nyingi ambazo zilitajwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwamba alisema tunaleta kifaa kutokea La Liga. Ikumbukwe tu Aziz Ki amewahi kupita timu za vijana za Rayo Vallecano, lakini pia akapita vilabu kadhaa kwa mkopo kabla ya kuamua kurejea Afrika kuendeleza soka lake. Kwa sasa ana umri wa miaka 26 na historia yake kwa ufupi tu ndio hii hapa kama ifuatavyo. Aziz Ki amezaliwa Machi 6, 1996 Abidjan, Ivory Coast na anachezea timu ya taifa ya Burkina Faso. Anavaa jezi namba 10 lakini amewahi kupita katika timu za vijana za Rayo Vallecano, lakini baadaye akaenda kujiunga na klabu ya Club Deportivo San Luc ya Lipes ya Hispania pia ambayo inashiriki madaraja ya chini kwa wakati huo. Pia Aziz Ki 2017 18, hiyo baada ya 2015 16 kucheza Sanlak, 2017 na 18 alianza kucheza Omonia. Omonia ni klabu ya Athletic Club Omonia Nicosia. Hii ni klabu ya Cyprus ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu au ligi daraja la kwanza Cyprus kwa wakati huo, na ilianzishwa mwaka Juni 4 mwaka 1948. 2018 bwana Aziz Ki akacheza klabu ya Limassol ya Ugiriki kwa mkopo akicheza, lakini baada ya hapo akaondoka akaenda kujiunga na klabu ya Nea Salamina. Hii klabu ni ya Cyprus, lakini ni klabu ambayo asili yake ilianzishwa na wakimbizi na inasemekana kama ni klabu ya wakimbizi toka mwaka 1974 na wakimbizi walivamia kutokea Uturuki wakiingia Cyprus. Aziz Ki inasemekana amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia Yanga Sports na Yanga wamemtambulisha rasmi leo. Sasa hivi Aziz Ki ni mwananchi na wakati wote tutaanza kumuona akiwa kavaa jezi ya Yanga kwa sababu ameshamtambulisha rasmi. Usajili wake umekuwa mkubwa kutokana na kwamba huu ni usajili ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu, lakini kubwa ni kwamba Aziz Ki inahusishwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports ni miongoni mwa klabu ambazo zilikuwa zinamtaka na zimefuatilia. Sema kwa bahati mbaya tu kwao, Yanga wamekuwa wajanja na walimwahi mapema na kumsainisha tangaza dau pale kwa wazidi, kwa sababu inasemekana kwamba rais wa Yanga wakati huo alikuwa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili Engineer Hersi Said alisafiri kuelekea Morocco katika mchezo wa Asec Mimosa dhidi ya RS Berkane. So huko ndio alimalizana nake, baadaye akaenda kukamilisha tu taratibu za usajili Abidjan Ivory Coast. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Morondo. Tusubiri kuona wekundu wa Msimbazi Simba ni vifaa gani ambavyo wamebakisha kuvisajili. Manzoki atashuka kweli?